Wadau mbalimbali mkoani Mtwara wameombwa kuwa mstari wa mbele kusaidia kutatua changamoto zinazokwamisha maendeleo ya watoto ili kuongeza chachu ya ufaulu miongoni mwao. Hayo yamesemwa na mtendaji wa dawati la jinsia kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara, Inspekta Adelina Ndiemkama, katika kikao cha tathmini ya mradi wa kuwawezesha wasichana kuzungumza unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Sports Development Aid lenye makao makuu yake hapa mkoani Mtwara. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi ni Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV.
Naitwa Inspector Adelina Ndiamkama, nipo ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa na ni mtendaji wa dawati la jinsia na watoto ngazi ya mkoa hapa mkoani Mtwara. Dawati la jinsia kwanza linashughulika na kesi za ukatili wa kijinsia. Wapo watoto wa kike ambao wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kijinsia, jambo ambalo linapelekea watoto wengine wanashindwa kufikia mwafaka wa kumaliza shule, labda mwingine ameishia darasa 6, mwingine unakuta ameishia kidato cha 3, yani afikii yale malengo ambayo kumaliza mchakato mzima. Hivyo kama dawati la jinsia tunaenda mashuleni kuwaelimisha, kuwa encourage kwamba waendelee kupenda masomo, wasome na kumalizia ili waweze kufikia hatima ya maisha yao. Mwaka juzi 2021 watoto walifaulu vizuri kwa watoto wa kike, lakini hii 2022 matokeo yao kidogo yanaonekana yameshuka. Sasa ni muda mwafaka kwamba ni changamoto imetuingia kwamba ni tubuni mbinu ambazo zitaendelea kumsaidia huyu mtoto wa kike hakikishe kwamba anamaliza shule yake kwa kufaulu. Sio kumaliza tu, bali kwa ufaulu mzuri ambao utaweza kumpa mwendelezo mzuri. Watu wa SDA ninachoweza kusema kwamba kuna watoto ambao drop out zinatokea, sio kwamba labda hana uelewa, lakini ni kwamba hakupata misaada ya kusupport. Unaweza ukakuta kuna mtu mwingine ana uwezo wa kwenda kusoma, lakini kutokana na sehemu anapokaa panakuwa ni changamoto. Sasa ni kuendelea kuwa identify wale watoto. SDA kama shirika walau liwasaidie. Unajua kuna mtoto anaweza akawa anatembea mwendo mrefu kiasi kwamba kinampelekea ni haspendi hata ile shule. Sasa lengo letu ni kwamba yule mtoto afanikiwe. Lengo lake kuu hata kama dawati lingine tunafanya kwamba kuwaunganisha na NGOs kama hizi, hata kuwapeleka kwa maafisa ustawi. Maana tunajua alipo mtoto afisa ustawi yupo. Kwa hiyo ni kuidentify maeneo kama hayo, watoto wenye changamoto kama hizo, ili kuwaleta mbele ya watu ambao wanaweza kuwasupport na watoto wakafikia malengo yao.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo wa kuwawezesha wasichana kuzungumza ambaye pia ni afisa kutoka kwenye shirika hilo la Sports Development Aid, Bi Jacqueline Mpunjo, ameelezea tathmini ya mradi na mipango iliyopo baada ya tathmini.
Tunashukuru Mungu, result, matokeo sio mabaya sana, lakini pia sio mazuri sana, kwa sababu tukianza kwenye swala zima kwenye ufaulu tunaona kuna maendeleo kidogo kwenye swala zima la ufaulu. Tukiangalia zile asilimia za mwanzo ambapo wanafunzi hasa wa kike tuliweza kuona ufaulu wao ulikuwa chini ya asilimia 50, lakini umeweza kupanda ukilinganisha na matakwa yetu au mradi nini unataka, tunaona tunakoelekea si kubaya.
Majina naitwa Musa Kabele. Tulichukua sample ndogo tu ya wanafunzi, kama wanafunzi ilikuwa ni 720 kwenye shule 50. Ina maana angalau katika kila halmashauri tulikuwa tunachukua wastani wa wanafunzi kila shule, kwa shule 50 wastani wa wanafunzi kama 34. Hiyo ni wastani wa wanafunzi kila shule. Kwa hiyo katika ile sample ndio ambayo ilisababisha tukaanza kupata hayo matokeo yote. Na tulitumia mifumo tofauti tofauti, ukiacha mbali ile one on one interview na wanafunzi, tulitumia pia mfumo wa focus group discussion. Kwa hiyo tulikuwa na focus group discussion kama 4-5 hivi. Hii nusu ya mradi inakwenda vizuri. Kwa hiyo tunategemea, tunasema kwamba mradi upo katika mwelekeo sahihi kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yake, hasa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike na watu ambao wana ulemavu wanakuwa wanaweza kutoka hatua moja ya elimu kwenda hatua nyingine.
Hata hivyo, baadhi ya washiriki wa kikao hicho wamelipongeza shirika hilo la Sports Development Aid kwa kushirikisha wadau mbalimbali ili kuinua ufaulu wa watoto, hasa wakitizamwa zaidi watoto wa kike.
Kwa majina naitwa Anna Salu, ni afisa ustawi, niko manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumepata mafunzo ambayo yameendeshwa na shirika la SDA. Ni shirika ambalo tumefanya nalo kazi, nadhani huu ni mwaka wa 3 kama sikosei.
Tumeshirikiana kwa mambo mbalimbali, lakini mafunzo ya leo hasa yamebezi kwenye, wametuonyesha ni nini wamekifanya kwa miaka hii mitatu, achievement zao. Na sisi tunaziona pia kwa sababu tunafanya nao kazi kwa kipindi hicho nilichokisema, kama sio chini ya miaka 3. Kwa hiyo tumeona malengo yao, lakini pia tumeona mafanikio kwa upande wa watoto.
Naitwa Mwalimu Juma S. Bushiri, ni afisa elimu taaluma Mtwara Manispaa na mwakilishi afisa elimu wa sekondari. Faida imekuwa ni kubwa sana kuliko ambavyo hata wenyewe mafunzo walivyotegemea. Na nachoweza kusema ni kwamba mafunzo yamekuwa ni mazuri kwa sababu kwanza, ikiwa tutatapakaza elimu kwenda ngazi ya chini, yani kuanzia afisa elimu kata, mkuu wa shule na mwanafunzi mwenyewe, tunayo imani baada ya muda mfupi kila kitu kitakuwa kizuri, kwa maana ya kwamba mwalimu atajua nafasi yake kwa mtoto, mkuu wa shule atajua nafasi yake kwa mwalimu na mtoto, lakini pia jamii inayomzunguka huyo mtoto itajua kwamba kumbe ipo sababu na nia ya msingi ya kuwalea watoto na kuwalinda dhidi ya mambo yanayoweza kuhatarisha usalama wao wakiwa katika safari yao ya kimasomo.
Kikao hicho kilichoandaliwa na shirika la maendeleo ya michezo SDA kimewashirikisha wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo maafisa elimu, maafisa ustawi wa jamii, jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na maafisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri 4 za mkoa wa Mtwara. Mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka hapa kwenye ofisi za TCCIA mkoa wa Mtwara nimefikia tamati. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita, na hii ni Faida Online TV. Ukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.